Pale. Kingine tumshukuru tu kama tajiri ameamua kushiriki na kujua umuhimu wa watu, amejua thamani ya watu tu, sio nje ya timu, hata katika uwepo wao ni baraka kweli. Allah azidi tu kumweka kwa kweli, aendelee kumpa miaka mingi yenye heri na mafanikio zaidi, kwa sababu kama leo ameweza kunyanyua watu Ocean Road, najua kesho atakuja kutengeneza academy ya upcoming stars, upcoming footballers. Atatoka huko ataenda kudonate tena sehemu nyingine. Kwa hiyo for my side, Mungu aendelee tu kumweka.
Sawa. Kerini, sasa hivi shabiki wote wa Yanga yupo kwenye kilele cha furaha kwa namna yoyote. Furaha kuna sehemu inatakiwa inapigwa stop kuelekea kwenye mechi ya kimataifa, ama furaha inavuka sasa boda, tunaenda Algeria?
Furaha yetu tutaenda nayo Algeria, na ninachoamini tukiongelea CR Belouizdad haijawahi kuwa timu nyepesi, na pia ukiangalia watakuwa wanajua, wameshaambiwa na USM Alger kwamba Yanga ni timu ya aina gani. Pia katika timu ambayo imesajili vijana ambao bado wana spirit ya football, wana spirit ya kupambana ni CR Belouizdad. Kwa hiyo from my side hauwezi kuwa mchezo mgumu kama ninavyokuambia, opponent wetu ni wagumu, ila siendi kuziacha pointi tatu zote Algeria.
Mchezo wa mwisho mlishinda mchezo wa fainali pale bao 1-0, mkwaju wa penalti wa Juma Shabani. Yanga inaenda tena Algeria ikiwa na ingizo jipya Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, wanakwenda pale wakiwa kwenye ingizo jipya la Young Africans. Unadhani ingizo lao, deni ambalo liliachwa pale na kina Juma Shabani, Mayele, kina Bangala ni kubwa kiasi gani ambalo wanaenda kutakiwa kulilipa wakina Pacome wakati wanaenda wakiwa na jezi mpya za Yanga?
Kwanza wao hawana deni. Ninachoamini wachezaji wanatakiwa wapambanie bendera ya njano na kijani ili wao kuwa succeed na sisi tuendelee kuwa na furaha. Lakini swala la kusema kwamba wana deni la kina Bangala, mimi naamini mchezaji anapoingia kwenye timu anajua majukumu yake. Majukumu yake ni kupambana timu ipate matokeo, ni kupambana wafike katika malengo ya timu waliojiwekea katika msimu huo. Kwa hiyo nikurekebishe tu, haiwezi kuwa ni deni, ila wanatakiwa wakafanye kama wanavyofundishwa
Wakafanye pale ambapo walipoishia wenzao.
kabisa. Yeah.
Kerini bwana, engineer alikuwa na tour, alikuwa na kutazama fainali, jina limerudi huku, jina la Chivaviro linatajwa sana kwamba tayari kashadondoka njano na kijani. Kweli hizo mnazo, lakini pia hata kama sio kweli mnahitaji striker wa design zile, bado Mayele anaota kwenye vichwa vyenu.
Katika mtu ambaye siwezi kuongelea tetesi ni mimi. No comment. No comment.
Chivaviro ukimwona utafurahi.
Yeah, kama anaitaka Yanga tutamchukua.
Kama
Kama anaitaka Yanga tutamsajili. Yeah.
sio kwamba Yanga nyewe mnamhitaji, lakini Yanga si mnahitaji striker.
No comment. Tunahitaji striker ndio maana siwezi kuongelea tetesi. Once ikiwa iko approved naweza nikaongea kitu kuhusu hicho huo usajili, lakini kwa sasa no comment. Yeah.
Kwa kikosi chenu wapi na wapi maboresho nadhani yanatakiwa kufanyika kwa nyinyi mliokiona?
Kwa mimi tunahitaji kuwa na wings. Mtu mwingine ndo kama tunaongelea striker, na pia eneo la kiungo anahitajika mtu mwingine tukimwachia mbali Khalid Aucho. Kwa mimi kama hayo maeneo atafanya sajili bora, naamini Yanga tunaenda kujiimarisha zaidi. Kama tukipata, tunaangalia sasa hivi wings, hatuna wings mwenye speed. Kwa hiyo tukikutana na timu ambayo inacheza speed, inatulazimu tufanye hesabu ya Morocco mapema, kwa sababu tunaongelea ukweli Morocco ndo winga alobaki pale mwenye speed na mwenye maamuzi ambaye akiwa kwenye zone ya kuscore. Kwa hiyo anahitajika wing wa namna ile. Pia tunahitaji striker na pale kiungo, I believe on it kwamba tufanye sajili za namna hivyo tutakuwa bora zaidi.
Sawa, tumalizie Kerini, ukisikia kwamba sisi sio wa kwanza kufungwa na wala sio wa mwisho kufungwa, ila tumefungwa na malimbukeni, una nini la kuambia? Na nukuu kutokea upande wa pili.
Okay, nimekuelewa. Huyo limbukeni alomfunga ndo limbukeni anayemnyima raha, anamnyima furaha. Alafu huyo huyo limbukeni ndo anawafundisha jinsi ya kucheza mpira, sio mpira mdananda, sio mpira maneno, sio mpira taarabu. Kwa hiyo hacha tuendelee kuwa malimbukeni, lakini najua watapita mule mule tunakopita. Msimu huu sisi ni malumbukeni, tutakuja raundi ya pili na hizo watatuita masijui watatuita nani, lakini tuta prove zaidi. Yeah.
Shukrani.
Asante.